Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, watu wa Mungu, kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa pamoja nasi tangu tulivyoanza, tukatoka hapa tukaenda Kahama, tukaenda Kona Nne. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umeshiriki, umehubiri pamoja na sisi. Niseme tu kwamba tumemuona Mungu kwa ajili yako mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana sana sana. Lakini nimesimama hapa kutoa taarifa pia kwamba mkoa wa Kigoma ambako tutaanza safari Jumapili, mtu wa Mungu uendelee kushiriki pamoja nasi kwa njia ya kututegemeza. Ukweli ni kwamba tuna uhitaji mwingi kwa habari ya safari hiyo, na safari ya kwenda Kigoma ina kidogo ina bei kwa sababu ni 60,000 mpaka 65,000 nauli, na hapo bado hujala. Niseme tu maximum kwamba mtu mmoja anaweza akatumia 70,000. Kwa hiyo niko hapa mbele yako mtumishi wa Mungu, ninaomba msaada wako uweze kutusafirisha, lakini uweze kutusaidia namna ya kuishi kule Kigoma. Mungu akubariki sana, na ninaamini kwamba mtumishi wa Mungu utakuwa pamoja nasi. Lakini ninakushukuru sana sana ambaye wewe umekuwa pamoja nasi mwanzo mwisho, na ninaamini kwamba kusudi la kazi hii ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu tu, sio kwa ajili ya faida yoyote. Unapata thawabu kwa ajili ya Mungu wetu. Haleluya. Mtumishi wako naitwa Esther Emmanuel Masanja. Unataka kusapoti mkutano huu, utatumia namba hii kwa wale wote mlioko nje, ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Nitarudia, kujumuisha 255 76 30 99 367. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Lakini ukiangalia kwenye clip hii, kwenye video hii, utaziona namba zinapita hapo chini, na namba ya Kenya, kuna namba ya Tanzania. Hizi zote zinapokea pesa, na hizi namba zinapokea popote utakapokuwa. Ukiwa nje unaweza ukatumia namba ya Kenya na ikapokea kama niko Kenya, lakini ukiwa Kenya pia unaweza ukatuma kama kawaida, naweza nikapokea. Na unaweza ukatuma pia popote kwenye M-Pesa kutoka Kenya, kutoka popote kwa namba ya Tanzania hiyo niliyoitaja, pesa inaweza ikaingia. Lakini unaweza ukatumia mtandao wowote, na Mungu atakubariki mtumishi wa Mungu. Ngoja nikuombee. Baba, ninalitukuza jina lako, natangaza baraka zako kwa ajili ya mtumishi wako anayeshiriki pamoja nasi kwa habari ya Injili vijijini. Mungu muongezee, mbariki mara elfu zaidi. Asante.